Sehemu zingine za Kenya, ndio hii Tana River yetu ikue. Wewe senator ukiwa na mswada wa kupeleka pale Senate wa kusaidia Tana River, utahitaji support ama kuungwa mkono na senator wa Kisumu, na senator wa Nyeri, na senator wa Mandera, na senator wa Taita Taveta, na maseneta wote wa Kenya. Kwa hivyo ukileta ukabila utaweza kusaidia watu wako, kwa sababu ukipeleka miswada yako kule hauna watu wa kuunga mkono. We must support one another and stand together as a country. Na mimi nataka niseme kwa niaba ya rais, vile tunasukuma maendeleo Kenya nzima, hii Tana River haitawachwa nyuma. Mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya ajira ya vijana wetu, tukisukuma Kenya mbele, hata Tana River haitawachwa nyuma, kwa sababu Tana River ni Kenya. Sasa hivi tuko na mpango wa kusajilisha wananchi wote katika bima ya afya. Mpango huu ni wa kuhakikisha bima ya afya sio kwa mtu ambaye ako na mshahara peke yake, hata mkulima, hata mfugaji, hata mama ama mzee ambaye hana kazi ajisajilishe ili akigonjeka, akienda hospitali, bima ya afya imlipie gharama ya hospitali. Familia nyingi wamekuwa maskini kwa sababu ya kuuza mali yao kugharamia matibabu. Hiyo ndio gharama serikali inataka kutoa katika familia zetu. Na tumesema kama wewe uko na mshahara na unapata kidogo, utapatiana mshahara kidogo ili watu wote wapate bima ya afya, ikiwemo watu ya familia yenu ambao hawana mshahara wapate pia hiyo insurance ya afya. Kwa hivyo mjisajilishe. Hii program sio ya lazima, ni ya hiari. It is a voluntary program, but the government encourages every citizen to register for Taifa Care for our health insurance so that everybody can be covered. Na ule mtu kabisa ana chochote, hata ile 300 ya mtu ya chini, kama hauna hela, wewe jisajilishe, serikali itakulipia hiyo 300, bora uwe na insurance ya afya. Mwisho kabisa, tuko na program zetu za mambo ya mifugo yetu. Hivi karibuni tumepata soko kubwa ya mifugo kule Middle East, Mashariki ya Kati na kule Europa. Tumepata soko kubwa ya mifugo. Lakini mataifa ya kigeni yametuambia ili mifugo yetu, nyama yetu na mifugo yetu ikubalike, lazima tuwe tumechanja mifugo yetu kwa ujumla, kwa sababu tumekuwa tukichanja, lakini 10% tu ya mifugo ya Kenya ndio imechanjwa. Kwa hivyo tunauliza tafadhali tusiweke siasa katika mambo ya afya ya mifugo yetu. Mradi huu vile vile ni mradi wa hiari, sio wa lazima. Na tunaomba wananchi wote washirikiane ili tuhakikishe ya kwamba mifugo wetu wamepata chanjo ili quality ama bei ya mifugo yetu iende mbele. Kwa hivyo mimi sitaki kuongea sana, nataka nishukuru sana Senator Mungatana kwa kutuita hapa, na nikisimama mbele yenu nataka kuahidi Mungu akitujalia tuvuke mwaka vizuri hapo mwakani, tukianzia hapo mwakani nitarudi hapa kwa sababu kuna kazi nyingi ya kimaendeleo ya kufanya hapa Tana River. Kuna title deed tunataka kupeana, kuna mambo ya Technical Training Institute tunataka kuangalia ujenzi wake, kuna mambo ya barabara, kuna mambo ya irrigation na kuna mambo pia ya ujenzi wa sub counties ambazo nimetangaza ya kwamba tutajenga. Kwa hivyo nikubalieni niachie hapo na niwatakie kila la heri. Nishukuru sana Senator Mungatana kwa heshima yako. Senator Mungatana, kama njia ya kutoa shukurani, najua rais alikuwa amekutuma pale Ngao Secondary School, Ngao Girls, na rais already ametoa 5 million. Wapi makofi ya rais? Vile vile rais alikuwa ametoa, amesikia mbunge wa Garseni akiongea, Mheshimiwa Ali, ya kwamba kwa sababu ya mafuriko serikali imeshatoa tayari milioni 300 ya kusaidia wale ambao waliathiriwa na mafuriko, na hiyo.